Mzee wangu Shimako.
Salama kabisa, namshukuru Mungu. Nina furaha kubwa sana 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 kwa sababu nilimisi ile sehemu. Ile sehemu unajua ina ya kukaa kileleni.
Ya kukaa kileleni
Nilikuwa natarajia labda tarehe 8 Machi ndo naweza kukaa kileleni moja kwa moja.
kwamba wewe umfunge.
Lakini Fountain Gate wametusaidia, wametoka nao jamaa suluhu. Basi sisi tumeenda kukaa pale juu kwa wepesi, ni jambo linahitaji greda, basi limeangushwa na upepo. Fresh.
Sema hili mlilisubiri kwa mkubwa Kachumita. Mlianzia kwa Singida mkaisi atapoteza pale Tabora pia, namna ambavyo msemaji kazungumza na kunasibu timu yake, lakini hapa kwa Fountain umesema wamewapa haweni sasa.
Wametupa aweni sana kwa sababu sisi tunakwenda kuzielekea mechi zetu kama ya JKT inayofuata ya KMC. Basi tukiwa pale kileleni itakuwa ni vyepesi sisi kuiendea mechi ya tarehe 8 Machi tukiwa na confidence tukampiga yeye, kwa sababu sasa hivi focus yetu ni mambo mawili. Tuna focus kuchukua ubingwa na focus yetu kubwa pia ni kumfunga Simba kwa mara ya 5 ili tuweze kumdhibitishia ukubwa wetu, pamoja tumeshindwa kusonga mbele katika mashindano ya kimataifa. Hilo.
Ahmed Ali kwenye andiko lake, mazungumzo yake, amesema sasa Ladack Chasambi rasmi amekuwa amekomaa. Kama ingekuwa ni kijinsia angesema kijana amebalegh, ila kwa hapa ambapo kijana amefanya au kwa ile ambalo limemkuta ni ukomavu katika mpira. Ninyi mnalitafsiri vipi wana Young Africans ambalo limewapa furaha zaidi?
Kwanza nataka niwakumbushe washabiki wapenzi wa mpira wa miguu, swala la kujifunga ni swala la kawaida sana kwenye mpira. Ni kama unavyoona masuperstar wanakosa penalti. Mara nyingi nilikuwa nikiwaambia kwamba mpira wa miguu ili mmoja aweze kunufaika ama kutoa suluhu ama kushinda huwa ni sababu ya makosa ya mwenzie. Makosa ya mwenzie yako mara mbili, unaweza ukafanya makosa moja kwa moja yakapelekea mwenzako kunufaika, au ukafanya makosa ambaye atamfanya mwenzio atumie yale makosa kunufaika yeye. Kwa hiyo Chasambi kujifunga ni jambo la kawaida. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi namfuatilia toka akiwa Morogoro. Uchezaji wake sasa hivi anaendelea kukua. Sasa swala la kujifunga ni swala la kawaida sana. Watu wasichukulie labda pengine anacheza cheza fiongo, anacheza nini. Yule mchezaji mkubwa na wachezaji wakubwa wanasababisha mambo kama hayo.
Wapo wana Simba ambao wanasema undiwe tume kwenye hiki ambacho
Hapana, huyo ni GB 64 ambaye nafikiri ana akili yake ni ya kuvukia barabara. Hawezi kusema tume kwa sababu ipi?
Tume aundiwe kijana akazungumza.
Hapana. Hapana, kuna watu kwa mfano kama mchezaji wa jana yule goalkeeper ametolewa kwa red card kwa kuonekana anapoteza muda.
No.
Naye ndio tume. Hayo hiyo ni akili, unajua GB 64 ndio maana akawa amepata matatizo ya kuamua kama mabusu kwa sababu ana mambo ya kitoto. Anaongea tu kwa sababu ameshasema GB 64, GB 64 basi akili yake inakuwa kama GB. Unajua inawezekana GB 64 ya Kichina kawa haifiki hata MB 64. Inawezekana kuna GB,
Ile GB kaka, ile inajiita GB 64.
kuna memory card ambazo zimeandikwa GB 5 lakini unazikuta zina MB 3. Kwa hiyo yes, inawezekana na yeye anajiita GB 64, kumbe na yeye yule ni MB 64, sio GB.
Nyimbo moja inajaa. Kwamba kwenye GB bado hajafika.
Yes, hajafika. Sasa hawezi kuambia eti mtu kama Chasambi aundiwe tume kwa lipi? Watu wanakosa penati. Juzi sisi nani amekosa penati? Nani Aziz Ki amekosa penati. Sasa naye tumuundie tume, sasa kwa tunaunda tume ngapi? Huyo bwana kwa makosa hapana, huwezi kufungwa au huwezi kutoa suluhu au huwezi kushinda bila mmoja wapo kuwa hajafanya makosa.
Yaani kwa makosa kama hayo yakitokea alafu
Lazima ufanye makosa, mwenzie atumie makosa kunufaika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na Simba ni timu ya kawaida sana. Ni swala la kuungaunga. Naona wachezaji wake wanasikia jamaa na magoli mangapi kwa sababu ya penati nyingi, goli za jioni, vitu kama hivyo.
nane sasa sawa na Clement Mzize.
Nane ukitoa na penati ngapi?
Sasa penalti ni sehemu ya mchezo kikanuni, ndio maana zikawekwa.
Kikanuni ndio naambia ni wepesi ule. Swala la kumshika mwenzio, zamani tulikuwa na mchezo mmoja, ukikosea kaka yako au amekukosea amekupiga, mama anamshika kaka yako alafu anampiga na wewe.
Mpige na wewe unamrudishia.
Sasa hiyo huwezi kusema mimi ninamshinda kaka yangu nguvu. Kuna aina ya ujanja ujanja fulani ambao unaona kuna magoli mengi ya penati. Magoli aliyofunga mwenzetu ni mengi sana ukihesabu. Karibu 1/3 ni yote ni penati. Alafu ni ya jioni, yani ni magoli fulani yanafikirika. Lazima uwe na warakini.
Kwa namna unavyozungumza unaungana na Ally Kamwe kwamba kuna namna ambayo maamuzi ya mwamuzi alikuwa ananufaika na
Kubwa. Kubwa sana, kubwa sana. Sasa kama refari au mshika kibendera na ama na timu anatoka naye mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, akisafiri ama kwa treni ama kwa basi ama kwa ndege kwa gari kwa safari moja.
ndio yaliyokuwa yanafanyika hiyo.
Hayo ndio yanayofanyika, ndio yanasababisha tunakuwa na doubt. Mtu anatoka naye huku anakwenda naye huku, anatoka naye huku, alafu unaona mwisho wa siku maamuzi yake yanakuwa ni ajabu. Lakini juu ya yote hayo kwamba mkubwa ni mkubwa, tutafanya sisi tusipopewa heshima yetu Kwa hiari basi tutaichukua tarehe 8, tutaichukua kwa lazima.
Lazima.
Usemi wa Putin.
Na yeye kwenye hiyo mechi ya tarehe 8 anaiona nafasi. Ilikuwa kwa bahati mbaya mlipokutana mzunguko wa kwanza, lakini raundi ya pili, duru hili la pili, anaona kwamba nafasi ni ya kwake. Walijifunga na si Young Africans kufunga, hivyo anaona uwezo upo kwa upande wao zaidi.
Tena ukijifunga inaonyesha kwamba una udhaifu fulani, kwa sababu umelazimishwa. Wewe ukisikia mtu mpaka kajinyonga, na maana amemzidi. Sasa mtu aliyejinyonga na mtu aliyenyongwa ni vitu vile tofauti.
Ina maana aliyejinyonga
Kazidiwa, kafikia sema wanasema the point of no return back. Inabidi nife na kufa sasa, kwa sasa sijauawa, bora mimi nijiue. Wanasema it's better to die before dotion. Mtu anaona bwana, bora fedhea nisipate, nimalize kabisa. Kwa hiyo Simba bwana, hatuna shaka naye. Hiyo sisi ni wakubwa na nalijua hilo. Asipotupa heshima yetu tarehe 8 tunaenda kuchukua nini?
sasa ile unachokizungumza kwamba umezidiwa.
Heshima yetu.
Wapo wana Simba ambao wameenda mbali kuisikiliza ama kuyarudia yale mahojiano aliyofanya Ladack Chasambi kwamba miongoni mwa role model wake ni Maxi Mpia Nzengeli. Kwa upande wa klabu yake hajaona. Ili unadhani ni sehemu ya minong'ono ambayo itakuwepo kwa hivi sasa kumhusu mchezaji?
Hapana, najua kuna jambo moja ambalo nataka Waafrika wengi watupende ukweli. Na nikiangalia kwenye hii sekta ya michezo wa mpira miguu, watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Hayo yametokea, mtu akisema jambo fulani kwamba fulani ni role model wangu, watu wanachukulia kama vile ni adui, lakini ile si adui. Yeye ameongea kitu kutoka moyoni, kutokana na anavyoona yeye. Na ndio maana nakwambia hivi, sio huyo, ni vitu ambavyo nasema hata Ahmed Ally aliwahi kusema mengi tu kuhusu Yanga kwamba bana Yanga wanacheza vizuri, Yanga wanacheza kama timu. Hayo ni maoni ambayo mtu anakuwa anaona tafsiri yake. Hisia huwezi kuzizuia. Naweza kumzuia kwenye ulimi, lakini kwenye moyo wake bado still akaendelea kusema bana fulani bana yuko vizuri. Na hii si kwa watu wachezaji, hata kwa washabiki upande wa Yanga. Wewe ni mwandishi, wewe unahoji watu. Kuna wenzangu fulani uliwahi kuona wahoji wengi wanasikia bana mimi nasema tungempata fulani, unasikia anamtaja mtu kabisa kutoka kwenye klabu pinzani.
Bana Deborah Fernandez huyo mtu
Yes, Fernando Mavambo, rafiki yangu Dosa.
Dosa.
Dosa anasema bana Fernandes ana haki. Hata mimi ukiwa nafuatilia mpira wa Simba napenda kuangalia sana, ila anapokuwa amepangwa Kibu na enjoy sana, kwa sababu ni mtu anaonyesha na juhudi akiwa uwanjani. Huwezi kuniambia eti Diki ni Yanga, ni Simba, lakini kuna kitu nakiona kwamba huyu angetoka kwa watu wasiojua akaja kwa watu wanaojua, basi kuna jambo kubwa fulani lingefanyika. Naona.
Bana, mimi nilikuwa naomba nirejee kwenye yale ambayo yalikuwa yametokea Young Africans kabla ya matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa mnakuwa mna kocha wa tatu kwa hivi sasa, ukimwachilia Gamondi Ramovic, mwalimu mpya tena ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa huo mwendelezo unaotazama, unaiona Young Africans kwa hii tofauti ya alama moja ikiendeleza kuilinda na kutetea kile ambacho wamekivuna kwa msimu wa 23 24?
Kwanza nataka niwakumbushe kwamba mikataba ya wachezaji na mikataba ya marefa na ya makocha, asili ya mikataba ni kwamba mikataba ni siri. Sasa unao uwezo wa kuiweka bayana ama ikaendelea kuwa siri ya watu wawili, kati ya mtu aliyeweka mkataba, katika watu wawili mmoja wapo akawa ameamua kuifanya siri. Hatuwezi kujua kilichomuondoa Gamondi ya Dar es Salaam. Hatuwezi kujua mikataba ile in deep kwamba walikuwa wamefanya uongozi umefikia wapi. Hata huyu bwana Saidi anaondoka, hatuwezi kujua makubaliano yake na uongozi yalikuwa ni yapi, kwamba labda tusipovuka kwenda robo finali inabidi aondoke ama vinginevyo. Lakini kwa quality ya wachezaji wa Yanga, mimi nina hakika kabisa hata huyu rafiki yangu Lawrence akifanya kuwa kocha mkuu pale, tunachukua ubingwa wa Tanzania bara.
Yani
Bana, naomba mchukue huyu Lawrence mwenyewe kabisa, hata kama tunamfanya kuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans tunapata ubingwa. Hii haihitaji, ni swala la kupanga tu jezi.
kocha awe Lawrence, Yanga yenyewe
Yes, kwa sababu ni quality ya wachezaji tuliokuwa nao.
hivi nini kinawapa uthubutu wa kuzungumza hivyo? Imekuwa ni kwa kila anayezungumza naye anasema hata yeye akiwa mwalimu ana uwezo wa kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans na mkapata matokeo. Ilikuwa vipi Gamondi aondoke katika kikosi ambacho kikicheza bila mwalimu inaweza ikapata matokeo, au hata akisimama Ally Kamwe timu inaweza ikapata matokeo?
Mimi ndio maana nikakwambia ni siri kati ya Gamondi na uongozi.
Kwa nini Gamondi aondoke? Kwani nafasi ya Sasa kwa nini iwe siri na ninyi ni wanachama na mnahitaji kujua?
Hatuwezi mikataba wanachama sio lazima wajue. Kama unafikiri si mambo yote huwa wanayajua ndani. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yawe siri kwa manufaa ya klabu. Sio, umenielewa? Mambo mengine ukiyaweka bayana basi yanasababisha vitu vingine kwa maadui kina ubaya bwele waweze kujua. Kwa maana kuna watu walikuwa wanasema Christmas haifiki. Hiyo yote ni katika misemo ya Hiyo mashabiki. Lakini kikubwa zaidi ninachokwambia, kwa nini nakwambia kwamba hata Lawrence anaweza kawa kocha ya Yanga ikashinda, ikachukua ubingwa. Tuangalie sasa. Mfungaji anaongoza kwa kufunga magoli nani?
Mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi.
Anayeongoza.
Naam.
Wanafungana.
Nani?
Wanafungana.
Ana ngapi?
Ateba ana 8.
Nani mwingine?
Kuna Clement Mzize ana 8.
Anayefuata?
Yupo Singida.
Wa Singida yuko mbali, yuko 7. Labda 8.
8.
Hakuna
Wanafungana.
nani mwenye 9?
Wote wanafungana.
Ana 8, ana 9. Anayeanza ni wa Dar es Salaam Young Africans. Katika wale wafungaji wakubwa watano sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania ya NBC, wachezaji watatu
Ana bao 9.
Wachezaji watatu wanatoka Dar es Salaam Young Africans katika wale watano wa kwanza. Kwa nini hiyo timu isichukue ubingwa? Unajua kuna vitu vingine sio lazima utumie knowledge ya university. Hata darasa la pili tu unaweza ukajua kwamba hii kitu. Yanga sasa hivi wachezaji waliokuwa nao na kikosi ambacho tumekitengeneza, hata wewe ukiwa kocha sasa hivi tunachukua ubingwa tu. Tubaki na mechi ngapi? Mechi 13.
Ulikuwa miongoni mwa wale ambao wanazungumzia ubaya ubwela na namna ambavyo unafanya kazi. Sasa hivi imekuwa vipi iwe rahisi wewe kuzungumza kwamba ubingwa unauona?
Nilikwambia ukitoka kwa daktari akakutuma uende maabara. Ukishatoka maabara kupata vipimo ni kitu gani kinakusumbua, basi ugonjwa wako huo umepona kwa 50%. Sisi kilichokuwa kinatusumbua ni kutojua tafsiri ya ubaya ubwela wameuinject vipi katika mfumo wa Yanga. Lakini baada ya kubaini ule ubaya ubwela, masuala yote yalikwisha. Na ndio maana unaona sasa hivi tumebadilisha na mfumo. Sasa hivi unajua wachezaji wako kambini.
Sasa wewe umeujuaje huo ubaya ubwela? Unafanya kazi kwa
Siangalia, tuna evidence, vitu ambavyo hatuwezi kuviweka bayana sana kwa sababu bado tunaendelea kuvifanyia kazi.
Hicho sasa kinaweka utata kwa watu wengi.
Kuna vitu ambavyo Kuna ndio sisi tulihisi kuna vitu ambavyo waliviinject mle ndani.
Sababu hazieleweki.
Kuna maadui walikuwa mle ndani, tunaweza tukapanga mipango yetu mizuri ya mazoezi, lakini kesho tunakuta kwenye media tukawa tunajiuliza nini moja baada nyingine, moja baada nyingine. Baada ya kubaini, kama unakumbuka tulifanya interview nafikiri kama sio mwezi wa 12 mwezi wa kwanza, nikamwambia tumebaini, na baada ya kubaini sisi ubaya ubwela kwamba unatusumbua kiasi gani, basi tumeshapata tiba na hawatathubutu tena. Ndio maana unaona mambo mengine sasa hivi yanaenda shwari. Kwa hiyo
Sasa hivi amani imerejea Young Africans, utulivu upo, nguvu mliotoa klabu bingwa kurudi huku mnaona mnaweza kutetea.
Na sasa hivi tuna focus katika mambo mawili kama nilivyokuambia. Tuna focus kuwa mabingwa na tuna focus kumpiga mpinzani wetu mara ya 5. Hiyo haina doubt. Ni vitu ambavyo tuna focus navyo. Hatuchezi shirikisho wala klabu bingwa wala TAMESA. Hatuko COMESA wala wapi. Tuko hapa. Ndio maana tukaamua kumfuata adui kule kule nyumbani baada ya kubaini ubaya ubwela wana inject tunapokuwa tupo. Kwa hiyo tumeamua sisi wote tuka kwenye chungu kimoja KMC.
Bana, sisi tumepata tunaweza tukasema tumealikwa na Kachumita hapa Joy Restaurant, eneo ambalo linapatikana CBE Sido, barabara ya Posta. Ukifika hapa huduma zote zinapatikana, huduma yoyote ya chakula unachokihitaji cha aina yoyote utakiipata hapa Joy Restaurant. Tuko hapa na